Mtazamaji, hapa ni nyumbani kwa marehemu Zakaria Hans Poppe, na leo ndio siku ambayo familia pamoja na baadhi ya watu wa karibu wamepata nafasi ya kuaga, na baada ya hapa mwili pamoja na baadhi ya watu wataanza safari ya kuelekea Iringa, mahali ambapo ndipo atazikwa. Tuko na msemaji wa familia, kwa ufupi na uchache atatueleza, atatupa update za taarifa ya msiba, lakini na kuisemea familia kwa kile ambacho toka jana kilikuwa kimeanza pale Karimjee. Mzee wangu, wewe majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Kanali Thomasi Ndonde mstaafu. Mimi ni rafiki wa karibu wa marehemu na pia ni rafiki wa familia. Kama ulivyoeleza, ile tukio la jana lilikuwa tukio la wanamichezo pamoja na uongozi ambao na wanachama wa Simba walihusika pale Karimjee, na baada ya pale ilikuwa ni jukumu la familia nao familia, ndugu na marafiki kuweza kuaga, na kama ilivyo ada kuweko na misa ya kuweza kumuaga marehemu katika mji wake, na hiki ndio kilikuwa kinafanyika leo. Sichelewi kusema kwamba siku ya jana nimepitia katika vyombo mbalimbali vya habari. Wanahabari wali play role yao kubwa sana katika hili jambo. Wametenda haki. Kwanza mwenyewe alikuwa hafichi jambo, na ndio maana hata sisi hatujachelea kusema kwamba tuna kopo na watu wa habari, kutokana yeye matukio yake alikuwa mwazi. Kwa hiyo mengi alitaka yawe wazi. Nafikiri mwanahabari unalifahamu hilo kwamba hakuwahi kumzuia mwanahabari yote kutaka kuongea naye. Naam.
Sawa, labda neno lolote kutoka kwa familia kwa waliojitokeza jana na leo.
Familia iko katika majonzi na kwa ujumla, kwa sababu wanahabari, wana michezo, wanachama wamejumuika nasi katika safari, basi neno letu la mwisho tutakwenda kulitoa kule ambako tunakwenda kupumzisha marehemu katika mji wa Iringa. Lakini mpaka kufikia mahali hapa hakuna jambo tulilokwama. Tumekuwa karibu na sisi kama familia tumetindikiwa na kufiwa, lakini wale wengi tuliokuwa nao pale jana, uongozi wa Simba, yuko Bwana Magori hapa, yuko Bwana Mohamed ambaye anahakikisha kwamba hakuna kitu kinachokwama. Na kama tunavyoona pia nanyi wanahabari hamkutuacha kama wanafamilia. Kwa hiyo ni shukrani nyingi sana kwa wote ambao walishiriki jana, na bado tunawaomba pia, kwa sababu safari tunayo na tunaondoka mchana huu kuelekea Iringa. Na kama ulivyosema, uongozi wa Simba umewasiliana na wanachama mbalimbali kama vile Morogoro na Mikumi, ambako wametuomba wanafamilia kwamba tunaomba angalau hao wanachama wa matawi waweze kusema kwaheri kwa mpendwa wao. Sisi hatuna la kusema, tumewasiliana na tumeridhia, halituzuii chochote, whether ni kiutamaduni au kimila, kuwapa watu kuweza kumwaga mpendwa wao, tumeridhia. Kwa hiyo tumewaachia uongozi wa Simba waweze kufanya coordination na wale wanachama wao, na sisi tutalifanya wanalolitaka.
Sawa, wenye salamu za pole wanaruhusiwa kufika hapa nyumbani ama kuna sehemu ambao wanatakiwa kwenda labda kwenye ile apartment yake au popote?
Salamu za pole kwa sasa hivi katika siku hizi mbili ambako karibu wote wanafamilia wanaondoka, itakuwa vigumu mpaka hapo familia itakaporejea. Na familia itakaporejea tutatoa utaratibu, kwa sababu wote tunakwenda. Tukisema sasa hivi katika hizi siku mbili za mazishi, basi ni hii msafara mzima wa marehemu tunawakaribisha Iringa. Wale ambao wana nia ya dhati ya kufika Iringa, hatuna mipaka, karibuni katika mazishi.
Asante sana mzee wangu.
Mimi nawashukuruni na nyinyi tunataka kuwaona Iringa pia. Haya, asante.